Yes, karibu kwenye channel yangu. Kama we ni forex trader, hii ni video ni lazima kwako. Leo tutadiscuss kitu muhimu sana kwenye ICT concept, kitu ambacho kinaitwa intermarket analysis. Nadhani so kigeni kwenu. Wengi hufocus kwa a single pair, lakini smart money inacheza na correlation ya masoko yote ukianzia currencies, commodities na indices. Nadhani so mageni kuyasikia. Hii ni knowledge itakusaidia ili ujue manipulation as a little trader. Kwa let's get started. Kwa wale ambao bado hawajafanya subscription kwenye hii account, unaruhusiwa kwenda kusubscribe na kupata information nzuri kabisa za ICT. Okay, intermarket analysis ni nini? Twende taratibu ili uweze kuelewa ni kitu gani kinaenda kuongelewa. Intermarket analysis ni process ya kuchambua uhusiano kati ya masoko tofauti. Ni process ya kuchambua uhusiano kati ya masoko tofauti. Kwa mfano, jinsi dollar index, kwenye mabano hapo nimeweka USDX, ina affect Euro USD, ina affect gold, ina affect oil na stock indices kama S&P 500. Sasa hii tutakwenda kuiangalia kwa upana zaidi, lakini lazima tujue maana halisi ya hii intermarket. Kwa hiyo tutakwenda kufanya uchambuzi wa uhusiano kati ya masoko tofauti tofauti ambayo tumeyatolea mfano hapo. Na ICT pia inasisitiza hii point kwa sababu price action kwenye pair ina nguvu sana inavyotaka kwenye movement ya soko kubwa zaidi. Kwa smart money hawaoni Euro USD peke yake, wanaangalia dollar index, bond, commodity, wanataka kuvifahamu hivi vitu kwa picha kubwa, big picture perspective, kama nilivyokuwa naelewesha kwenye video iliyopita. Kwa tunasisitiziwa hii point kwa sababu price action kwenye pair moja ina nguvu sana inavyotaka kwenye movement ya soko kubwa zaidi. Kwa smart money haioni Euro USD peke yake, wanaangalia dollar index, bond, commodity, na wanaangalia pia kwa picha kubwa. Jamani, kuangalia soko kwa big picture, yani maana yake kwa picha kubwa ni kitu muhimu sana. Sorry, ni kitu muhimu sana. Kwa hiyo tusiwe ni watu ambao tunaangalia tu soko kwa udogo, inaweza ikatukosti kwa sisi ambao tuna trade. Kwa hiyo tutaiangazia dollar index ambayo ni USDX, mfano classic sana. Ukiwa una trade Euro USD, mfano na trade Euro USD, ni lazima uangalie dollar index, US dollar index. Kwa nini? Kwa sababu Euro USD ni inverse correlated pair na dollar index. Yani utakapoiona dola inashuka, jua kwenye Euro USD kutakuwa na movement ya kupanda. Utakapoiona dola inapanda, jua kabisa kwenye Euro USD tunaweza kushuka. Hii ni inverse correlated pair kati ya Euro USD na dollar index. Yes. Sasa kama dola USD, yani dollar index, dola peke yake inaonekana bullish structure na ina sweep liquidity juu, kuna chance kubwa sana kwenye hii Euro USD pair kushuka. Umeona? Hivyo kwa haraka haraka smart money inafanya confirmation za bias kupitia dollar index. Kwa dollar index tunaitumia sana kuangalia bias kwenye Euro USD, GBP USD. Kwa hiyo ni kitu muhimu kama utakuwa na laptop yako unafungua unaziweka hizi chati mbili kati ya dollar index na Euro USD, uone ni namna gani inavyokuwa inverse correlated na inakupaje confirmation za bias kupitia hii dollar index. Kwa hiyo ni kitu muhimu na tunatakiwa pia tufanyie mazoezi sana ili kuvifahamu. Sasa kwenye ICT concept, kwenye intermarket inasema if you want to know where your pair is going, know where the dollar is going first. Very simple. Kwa hivyo strategy ni simple. Angalia dollar index structure, break of structure au change of character, then linganisha na pair kama Euro USD, GBP USD na dollar, sorry, na gold. Confirmation itakuwa ni liquidity zone na point of interest zako zote lazima uzifahamu. Point of interest nadhani tunajua ni order block, fair value na nyingine nyingi, breaker block, zote hizo ndo tunaita point of interest. Tumia hizi confirmation ku avoid fake breakout au stop hunt. Jamani, hii kwenye concept ya intermarket analysis, hivi vitu vinne ambavyo nimevitaja hapa kwa haraka haraka ni vitu muhimu ambavyo tunatakiwa tuvizingatie. Kwa lazima ucheki dollar index, lazima uangalie pair kama euro au GBP na nyinginezo. Mfano tuseme dollar index imetengeneza break of structure kwenye daily na inaendelea bullish. Mfano hapo kuna chance kubwa ya gold kushuka kwa sababu gold inakuwa inversely correlated na dola. Yeah, sasa hapo tunaona umuhimu kabisa wa dola. Vile vile euro mara nyingi hushuka kadri dola inapanda kama nilivyozungumza. Dollar index ikiwa inapanda, basi jua mara nyingi euro USD inakuwa inashuka. Hivyo trade yako inaenda na smart money flow, sio kubahatisha. Na trader wengi walikuwa wananiuliza kuhusiana na masuala ya sometime tunakuwa kama tuna bet kwamba kwa nini euro USD unasema inapanda, yani hivi ni vitu ambavyo vinakupa sure kwamba dola euro USD itapanda au GBP USD itapanda au itashuka, kwa sababu tayari ushaona mwelekeo kwenye dollar index. That's why nikasema dollar index ikitengeneza break of structure ikapanda, basi jua gold inaweza ikashuka. Kwa cross asset analysis ni kitu muhimu sana. Intermarket analysis pia inahusisha commodities na bondi. Kwa hiyo kuna mfano kama oil mara nyingi ina correlation na kadi pair, mfano USD kadi. Yani namaanisha kwamba hizi assets zinakuwa pia na vitu kama commodities na vinaendana hivyo vitu. Bonds namaanisha ile 10 year treasury yield. Hii pia huinfluence USD strength yield. Zikipanda dola huongezeka nguvu mara nyingi. Kwa hiyo treasury yield zikiwa zinapanda, jua na dola pia zinakuwa zinapanda, kwa sababu na mazungumzo hii 10 year treasury inamaanisha 10 namaanisha bond, sorry, namaanisha bond. Indices kama S&P 500, Nasdaq, wakati risk appetite iko juu, USD mara nyingi hushuka na gold hupanda, manake risk off sentiment inakuwa inatokea. Dola huongezeka nguvu kama safe haven, kwa wale ambao wanafahamu masuala ya S&P 500 na wanaotrade pia, hii ni nzuri kwao. Kwa hiyo tuangalie sana bondi, treasury yield, tukumbuke Yield zikipanda, dola pia nayo inakuwa inapanda. Na hizi Nasdaq pamoja na S&P 500 zinakuwa na risk appetite. Kwa hivi ni vitu ambavyo vya kuvizingatia sana. Kwa twende kwenye practical, fungua laptop yako, twende step kwa step kwa traders jamani. Step ya kwanza, kuamua bias. Kabla hujaangalia Euro USD pekee, angalia dollar index structure, iko bullish au bearish, au imbalance ipo wapi, liquidity iko wapi, then una note down kwamba kwa sababu step ya kwanza tunataka kuangalia bias. Je, tuna buy au tuna sell kwenye Euro USD, na kwa kuangalia dollar index structure kama iko bullish au bearish. Kumbuka dola ndo inatupa mwelekeo wa soko letu kwenye Euro USD. Kwa hiyo tunaangalia dola kwenye step ya kwanza kabisa kama imetengeneza structure ya kupanda ama kushuka au ime imbalance iko wapi. Tunaposema imbalance iko wapi, tunaangalia pia na liquidity pia iko wapi. Ni kitu muhimu sana kuangalia. Kwa hiyo hii unaangalia ukiwa na laptop yako pembeni. Step ya pili ni cross check pair. Angalia pair yako, je, structure inalingana na dollar index? Je, order block zipo same direction? Hii inasaidia ku avoid counter trades. Kwa hiyo ni muhimu pia kuangalia cross check pair. Unaangalia zile structure ambazo zinalingana kwenye dollar index na pia unatakiwa kujiuliza zile order blocks zako zipo kwenye same direction. Hii ni muhimu kufahamu kwa sababu itakupa confidence pale utakapoingia kwenye soko kama unataka kwenda kutrade Euro USD au GBP USD au USD CAD. Yeah, ni muhimu sana. Traders wengi wanakuwa wana confuse hivi vitu ni kwa sababu wanashindwa kuwa na uvumilivu wa kufanya mazoezi na kuvitambua kwa undani zaidi. Step ya tatu, una align with news. Bana, combine macro news kama NFP au forms, inakuja vipi? Interest zina impact kwenye correlation ya USD na pia zote zinahusiana na dola. Kwa hiyo ni vitu muhimu sana kuvizingatia. Napozungumza news, kuna zile news kubwa ambazo hapo nimezitaja kama NFP pamoja na forms. Unaziangalia zinakujaje, na pia interest rates zina impact sana kwenye hizi correlated ya USD index. Na pia zinahusiana na dola. Yani inapokuja hii NFP jua zinakuja kuharibu dola, mfumo mzima ambao tumeuangalia labda. Kwa hiyo ni vizuri sana kuchunga hizi news. Watu wengine, baadhi ya matrader, sio wote, wanakuwa hawazizingatii sana. Kwa hiyo unaposhindwa kuzizingatia hizi, kumbuka kabisa unaenda kutengeneza majanga kwenye pair yako husika. Kwa hiyo step 3 inatufundisha tuangalie sana news. Step 4, tumia session. Yeah, usiendeende tu kutrade ovyo ovyo. Tumia sana session. Tumia ambazo mimi na recommend ni London na New York, manake zina volume kubwa sana. Hapa manipulation nyingi hutokea, perfect kwa liquidity hunts na smart money entries. Kuna watu wananiulizaga sana maswali. Kwa hii step 4 nimeweza kuifafanua vizuri kabisa kwenye timing. Tunapoenda ku trade lazima tujue tuna trade kwenye session ipi. Kwa hiyo kwa mimi nimerecommend London pamoja na New York kwa sababu hizi ndo session ambazo zinakuwa zina volume kubwa. Hapa ndo kunatokea na zile manipulation, hapa ndo utaona liquidity, ndo utaona smart money entry. Kwa hiyo ni sehemu ya soko ambalo yani kama we ni trader inakupa nafasi ya kujua nini kinaenda kutokea Kwa sababu tayari umesha kisoma. Kwa hiyo nataka nitoe ushauri, kwa nini hawa retail traders wana ignore hivi vitu? Jamani, retail trader wengi hawajali intermarket analysis. Wengi sana nimewahi kukutana nao, hichi kitu hawajali kabisa, wana trade pair moja tu kama casino, Wakisahau big picture. Sometimes utakuta mtu yani anaenda to 4 hour, anarudi kwenye 15 minutes, anataka kutafuta entry. Kwa hiyo ICT, kwa wale ambao wanatumia hii concept, anasema smart money ina run masoko yote kwa system moja, ambapo tunazungumzia liquidity manipulation na correlation. Ukijua intermarket unaona trap mapema sana na unajua pair gani inakupa confirmation ya bias. Kwa hiyo hapa tunajifunza kwamba intermarket ni muhimu kuendesha soko lako, yani kuendesha kile ambacho unakiangalia kwa muda ule. Kwa hiyo kwa ushauri wangu retail trader, ni lazima tujifunze hizi intermarket, kujua correlation pairs ambazo zina pair ambazo zina mahusiano kwa moja kwa moja. Yeah, bana, unaweza ku subscribe hii account na kupata vitu vingi sana. Kwenye summary jamani, intermarket analysis kama kawaida ni uhusiano wa masoko kama vile Euro USD kama nilivyozungumza na dollar index. Na dollar index ni key kwenye forex jamani. Kwa wewe ni trader, tumia sana dollar index kwa sababu inaweza ikakupa matokeo mazuri pale unapoenda kutrade pair zako ambazo zinahusiana na dola. Correlation ni confirmation ya smart money flow, yeah. Na kingine ambacho muhimu ni kucombine ICT structure concept break, kama break of structure, change of character, point of interest na una trade kama institutions. Kama umelearn kitu, smash like button, subscribe na share na traders wengine sorry, wapate na wao knowledge kwenye hii account. Na hivi vitu jamani ni bure navitoa kwa ajili ya ndugu zangu ambao pia wanahangaika na hivi vitu, na nimejaribu kuvisummarize hivi ili vieleweke. Kuna watu wanasema kwamba nimeona maombi ya watu wanahitaji